Mimi ndiyo Mtume Muhammad niliyoletwa na Mwenyezi Mungu.
Juzi kaichana Qur'an. Juzi juzi tena kuna mwingine kajitokeza,
Ndio mimi Nabii Ilyasa niliyozungumzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ujumbe utaenea duniani kote kutokea Tanzania, naamini kupitia wewe na wengine ujumbe unazidi kuenea.
wewe unakuja eti mimi ndiyo Mtume Muhammad. Nimetumiwa clip kwenye simu yangu, klipu hiyo ikimuelezea kijana anayejiita kwa jina la,
Mimi wengi wananifahamu kwa jina la Juma Hassan na Mikoi.
anawatangazia umma kwamba yeye ndiye Mtume Muhammadin.
Ndugu zangu walimwengu, ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, viongozi wote wa dini na wale ambao sio viongozi wa dini na wote ambao wapo katika ulimwengu huu, nataka niwatangazie kwamba mimi ndiyo Mtume Muhammad niliyoletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaokoa na kuwakomboa. Mimi nimekuja hapa duniani kuwaokoa na kuwakomboa nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu na kuwaelekeza dini ya haki ni ipi na dini sahihi ya haki ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mimi ni Mtume Muhammad, atakayenikubali pepo iko wazi,
Nataka nikunasihi ewe kijana, kama umetengeneza jambo hili kwa ajili ya kutafuta umaarufu, basi umegusa pabaya. Na kama umehajiriwa kwa kazi hii, na kunasihi, mwambie yule aliyekutuma, mwambie aliyekutuma kwamba kazi ni ngumu, kwa sababu huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nabii ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma katika ulimwengu huu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba amemtuma mtume kuwa rehema kwa walimwengu wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuacha jambo lolote ambalo hajatufundisha sisi wanadamu wa Kiislamu, ili wewe sasa utuletee hiyo dini unayokuja nayo, uje na hiyo pepo unayokuja nayo, uje utuongoze sisi ambao umetuona kuwa tumepotea. Jitahidi sana kuifuta klipu yako ambayo sasa hivi imeenea katika mitandao ya kijamii ya wewe kuwaambia watu kwamba wewe ndiye Mtume Muhammad. Ni dharau na ni kejeli na ni matusi.
kwani nimeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza njia iliyonyooka. Mimi wengi wananifahamu kwa jina la Juma Hassan na Mikoi, lakini mimi naitwa Mtume Muhammad kwa sababu niliitwa Juma. Walionilea waliogopa kwamba mimi nitavamiwa, nitauawa na makafiri na watu wabaya. Kwa hiyo mimi ndio Mtume Muhammad.
Nadhani wewe sio Muislamu, kwa sababu ungelikuwa Muislamu usingezungumza hayo maneno uliyoyazungumza. Umetumia jina hili la Juma Hassan katika kutaka kuaminisha watu kwamba wewe umetoka katika Uislamu, lakini kiuhalisia hata lafdhi yako ya kuzungumza maneno ya Uislamu yanatofautiana na lafdhi ya Waislamu wanavyozungumzia Uislamu. Sina haja ya kuzungumza mengi zaidi, kikubwa tu kwamba huyu mtume keshatumwa kwetu sisi, tushamuamini Mtume Muhammad, keshatuongoza Mtume Muhammad, keshatuletea dini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni dini ya Uislamu, na tayari tupo katika Uislamu na hatuhitaji mtume mwingine yeyote, hatuhitaji dini nyingine yeyote, na hatuhitaji kitabu chochote wala mafunzo yoyote mengine, bali tumekwisha pewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua unaweza ukampinga mtume kwa dharau zako, lakini wapo watu waliofanya maskhara kabla yako wewe, walifikia mwisho wao mbaya. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula, kwamba Mwenyezi Mungu keshatutumia sisi mtume awe shahidi kwetu sisi kama alivyomtuma mtume kwa Firauni. Firaun alimpinga na kumuasi yule mtume Musa, lakini kitendo alichokifanya Firaun cha kumpinga Musa, kilichomkuta Firaun kinaeleweka na wanadamu wote duniani. Sasa kama na wewe unataka kuchukua fursa hii kumpinga Mtume Muhammadin na kuleta kashfa katika Uislamu kwa kumkashifu mtume wetu sisi Muhammadin, ndugu yangu, umeshika pabaya. Achana na dini yetu sisi. Sisi tunaishi kwa amani na dini nyingine, hatukashifu dini za watu, Hatuwatukani viongozi wa watu katika dini zao, hatutoi mambo machafu kuhusu dini za watu. Tunazungumza yale yanayotuhusu kuhusiana na Uislamu wetu na yale ambayo Mwenyezi Mungu anaturuhusu tuzungumze. Nazungumza haya moyo wangu ukiwa unauma, nikiwa kama Muislamu na mfuasi wa Mtume Muhammad. Kitendo unachokifanya kijana ni kitendo kibaya ambacho hakipendezi. Huwezi ukamuona Muislamu yeyote akamkashifu mtume wa Mwenyezi Mungu. La nufariku baina ahada min rusuli, sisi hatutofautishi yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Mdharau Nabii Isa na kumpa cheo cha uungu, sisi tunamsafisha na kumchukulia kama ni mtume. Hakuna hata Muislamu mmoja aliyesimama na akasema mimi ndiyo Nabii Isa nimekuja. Hayuko, kwa sababu tunajua Nabii Isa katumwa na Allah, Nabii Isa ni mtume wa Allah. Kwa ujinga wenu mliokuwa nao nyinyi, mmemchukulia kuwa ni Mungu wenu. Kwa kukosa elimu na maarifa mmemchukulia kuwa ni Mungu wenu. Mtume kesha kuja kwetu sisi ambaye ni Rasulullahi Mustafa alayhi salatu wassalam. Huyu mtume tumeshamwamini, tusharidhika na mafundisho yake na tunayafanyia kazi. Sasa hizi kashfa unazozileta ewe kijana,
Mimi ndiyo Mtume Muhammad niliyoletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaokoa.
umejitaja kwa jina kwamba wewe ndiye Mtume Muhammad bila hata aibu, bila woga. Kijana, tahadhar, uliposhika sio pazuri. Qul hadhi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa manitabani. Mtume anatuita sisi katika njia ya Allah kwa ilmu na ujuzi. Ma kana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mtume kwetu sisi sio baba wa yeyote, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii, kitinda mimba cha manabii, kikomo cha manabii. Hayuko nabii mwingine atakayejitokeza na sisi tukamkubali. Sasa kejeli na dharau ulizozileta katika Uislamu zitakuponza ewe kijana. Tafadhali, tafadhali jiheshimu na umuheshimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunampenda sana na tunamsapoti na tunamkubali. Kwa hiyo hatutokubali kumdharau na kumdhalilisha mtume. Mmetumia mitume kwa ajili ya kujitafutia umaarufu. Juzi tu kuna mtu kaichana Qur'an. Juzi kaichana Qur'an.
Kwa hiyo
Juzi juzi tena kuna mwingine kajitokeza.
Ndio mimi Nabii Ilyasa niliyozungumzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ujumbe utaenea duniani kote kutokea Tanzania, naamini kupitia wewe na wengine ujumbe unazidi kuenea.
Ilyasa, yeye ndo nabii Ilyasa. Kuna mwingine na wewe unakuja eti mimi ndiyo mtume Muhammad.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba Mtume Muhammad mmebarikiwa wa Tanzania, tena Kinondoni wilaya, tena kata ya Nanasifu, mmebarikiwa kuletewa Mtume Muhammad. Mumtunze.
Kweli? Tahadhar, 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 tahadhar.